Pia nitakuwa na akili 5,000. Huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anajifanya mwanajeshi. Ni mwanajeshi polisi au ni nani? Mgambo.
Bwana, mimi ni kanali bwana. Mimi ni mwanajeshi kanali. Umenielewa? Na niko hapa kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mashabiki wenzangu. Mimi kama shabiki, lengo letu sisi wanayanga ni kuhakikisha leo tunashinda. Hivyo kujitolea namna hii ni kwa ajili ya kutoa hamasa na viongozi pia na kila mwanayanga na hata wachezaji wote waweze kujua kwamba kuna watu wanajitoa kwa ajili ya Yanga yao, na sisi ndo wenye Yanga. Sisi mashabiki ni wachezaji namba 12. Sawa? Kwa ninachokisema zaidi, watu waje, watu wamiminike hapa Kirumba ili tuweze kuhakikisha tunaisherekea sherehe wote kwa pamoja katika kuandika historia ya kumpiga Mwarabu tofauti na matarajio yake na tofauti na matarajio ya watu wengine.
Bwana, leo magoli mangapi?
Mimi kwa akili yangu mimi afu na kimchezo, goli ni goli, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, iwe 100, iwe 100, iwe buku. Ushindi ni ushindi, ila tunachokiangalia ni ushindi basi.
Hii kwenye bunduki yako huwa inaingia risasi ngapi?
Hii bunduki inaingia risasi 25. Ya 25.
Sasa mimi nilijua kama 25 ndio risasi ambazo za goli ambazo mkazo zilifungwa leo wa Pyramid, mtakao wafunga Pyramid leo.
Unajua siku zote hata ukiwa vitani, ukiweka risasi labda 25 ukaweka na magazine, sio kwamba zote zinapiga mtu mmoja, hapana. Ninapopigana, nitakapompiga hata moja ikamuua na biashara ikaisha, ina maana nasubiri vita nyingine. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana natumia zana chache kwa ajili ya kummaliza Mwarabu. Nikishampiga hapo najipanga kwa ajili ya siku nyingine tena.
Hii bunduki yako inaitwaje?
Hii hapa
Na imetengenezwa wapi?
imetengeneza China. Nimeitengeneza China, nimeagiza, wameniletea. Hii ni special order. Imegharamia 1,700,000. Hii hapa.
Sijaona mkanda wa risasi.
Huwezi kuona kwa sababu wewe ni raia, kwa hiyo ni siri zetu sisi wanajeshi, kwa hiyo ndo maana vinafichwa vitu vingine.
Bwana, swali la mwisho, nimesikia kwamba ulikuwa umetembea kwa mguu kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia kwa ajili ya timu, kwa ajili ya game ya Yanga, Zesco na Yanga, na pia umeweza tena kutembea kwa miguu kutoka Dar es Salaam kuja hapa support Yanga yako itakuwa unacheza na Pyramid majira ya saa 10. Nini kinakupelekea ufanye hivyo vitu? Ni kweli au ulikuwa unaendea magari?
Nilitoka Dodoma. Nilitoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Nilipofika Dodoma, wanayanga wa Cash Money, tawi la Cash Money wakanizuia. Kwa kweli walinipa furaha kubwa sana, walinipokea vizuri sana, nililala sehemu nzuri sana, nilikula vizuri sana. Lakini tulikuwa na mechi ambao wakaniambia bwana, bado siku mbili ili mechi ambao ichezeke. Kwa hiyo cha kufanya wewe panda gari, kwa sababu na hiyo ni mechi muhimu kwetu sisi wanayanga, nenda ukatoe support. Unajua wanapokuona wewe wanapata nguvu na nini na nini, na nikaona ni kweli, ikanibidi nipande gari. Kwa hiyo nikapanda gari kutokea Dodoma pale kuja Mwanza. Lakini mguu niliutumia kutoka Dar es Salaam hatua moja mpaka Dodoma.
Safi sana. Bwana, hii yote ni kwa ajili ya mapenzi mazuri na timu yake ya Yanga. Tumalizana na mshikaji mmoja hapa. Bwana, ulikuwa umevaa miwani mara ya kwanza. Kuelekea mchezo wa leo na umejipanga vipi na kwa majina pia?
Mimi kwa jina langu naitwa Fikiri. Kwa mchezo wa leo naona kama huyu Mwarabu huyu hatoki hapa, lazima afe.
Bwana, Mwarabu anatoka leo? Hatoki. Anatoka leo? Hatoki. Ngapi?
Tatu. Tatu, tatu, tatu.
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga ambao ni Malizia.
Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Unajua washabiki wana uchungu na timu kuliko mchezaji wala kocha. Mshabiki hahami timu, anayehama timu ujue huyo sio mshabiki. Kwa hiyo tumekuja kuisapoti Yanga yetu, tuwe pamoja.
Asante sana. Bwana, hapa ni CCM Kirumba, nyuma kidogo ya uwanja hapa ni kuna mashabiki wa Yanga na sasa hivi wako hapa wanasubiri muda tu waweze kuruhusiwa waweze kuingia uwanjani. Wako vizuri na imani kila mtu ameshanunua tiketi, sio? Yes. Safi sana. Bwana, tukutane baadaye na dakika 90 ndio tutaamua kati ya Yanga na Pyaramids.